Hii program tumedesign kama serikali ya Kenya. There was an earlier program yenye iliendeshwa kwa njia yenye ilikosa uwazi. Beneficiaries hawakujulikana ni kina nani. Impact haikujulikana ilifika wapi. Mambo ilikuwa inafanyika mahali hakuna accountability. Ndio wakati hii program tulinegotiate, nikatoa maagizo ya kwamba this program must be transparent and must be accountable, na beneficiaries watambuliwe kwa njia ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye uwazi. We must have accountability and the process must be transparent so that every beneficiary has an equal chance like the next person. I am very happy that hakuna mtu hapa amesukumwa na mtu, hakuna mtu hapa amehongana ndio aweze kufika mkutano hii. Na kama kuna mtu hapa amehonga mtu ndio akue kwa hii list, mimi nataka asimame. Kama kuna mtu amehongana, if there is anybody who has bribed any official of government so that they can become a beneficiary here, I want to know. Kwa sababu it was my instruction that it must benefit deserving young people in Kenya. Jambo la pili, katika hii mpango shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. In the next 1 month maximum, we will have released 5 billion shillings to 100,000 deserving beneficiaries in Kenya. Phase 1 of 2.5 billion will be released, and then phase 2 will then be released to you in the subsequent months. Tunaelewana? Lakini hii program sio hii peke yake. Tuko na programs zingine tatu kama hii, because the whole program ni program ya shilingi bilioni 20 pesa ya Kenya. Na hii pesa mnayopatiwa leo is a grant from the people of Kenya to you, our children. You must know, muelewe ya kwamba ni sisi kama wananchi, wazazi wenu na wale wengine wote, tumesema kwa sababu nyinyi ni vijana wetu na hamjapata nafasi kama wenzenu wengine. This is a grant from you, from the people of Kenya. Kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya, lakini nyinyi hamutalipa hiyo pesa. Sisi we will pay on your behalf. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Nyinyi mnanielewa? Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi Mumepata usaidizi. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, please use the money that we are giving you properly so that you can qualify for the next phase and you can assist us make a case for the next cohort of young people to benefit the same way you are benefiting. Mnanielewa? Mnanipatia hakikisho jameni, mtatumia hii pesa vizuri? Mnanihakikishia ya kwamba hii pesa itatumika vizuri? Hamutacheza nayo kamari, hamutanunua nayo pombe, hamutalipa nayo fare ya kwenda kufanya ile maneno, eh? Ama tunaelewana namna gani? Mtatumia hiyo pesa kwa biashara? Hebu nione wale wanasema watatumia kwa biashara, kila mmoja wetu, sio?